Na akaonekana yuko vizuri, na hatimaye sasa tukurudi tena kituoni na kumpeleka sasa Mnazi Mmoja ambao kwa uchunguzi mbadala. Na zoezi hilo lilifanyika tukiwa mimi na mratibu na kikosi kizima tuseme cha doria jeshi la polisi.
Mtoto mmoja wa kike anayekadiriwa kuwa ni wa siku moja ametupwa katikati ya majani huku aliyefanya tukio hilo bado hajajulikana wapi anapotokea. Tukio hilo la kusikitisha limetokea huko Fuoni Kigorofani, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Akizungumzia tukio hilo, Sheha wa Shehia ya Chunga Karume Ali Mohamed amesema tukio hilo limetokea jana majira ya saa 2 usiku ambapo mtoto huyo alionekanwa amelazwa kwenye kichaka cha majani ambapo ubavuni mwake watu wanamwaga taka. Amesema kichanga hicho kilionekana na watoto walipokuwa wanarudi msikitini, ndipo walipomsikia analia kama hapa anavyoeleza.
Kwanza niseme kwa masikitiko makubwa tu, nilipata simu kutoka kwa mwananchi ambaye alinipigia na kuniambia huku Voda nyuma hapa pana kitoto kimeokotwa, kitoto kichanga. Na ni karibu na dampo ambayo tunaweka taka. Ilikuwa majira kama saa 2 kama na dakika 45. Kwa kuwa nilikuwa mitaa ya karibu ya eneo hilo, sikuchukua muda nami nikafika. Na ni kweli nilifika nikamkuta kitoto hicho kichanga tayari kimeshahifadhiwa kwenye nguo na mama binti moja ambaye anaitwa Fatuma Malikiusi, yeye ndiye alikuwa tayari ameshamhifadhi na ameshambeba. Kwa hiyo tena pale hatua ya mwanzo ya awali tulioifanya ni kumchukua na kupeleka kituoni polisi, na hatimaye polisi tukashauriana kwanza tumpeleke kwa awali tumpeleke kituo cha afya Fuoni. Na baada ya kufika Fuoni kitoto kile kilifanywa uchunguzi wa hafla na akaonekana yuko vizuri, na hatimaye sasa tukurudi tena kituoni na kumpeleka sasa Mnazi Mmoja ambao kwa uchunguzi mbadala. Na zoezi hilo lilifanyika tukiwa mimi na mratibu na kikosi kizima tuseme cha doria jeshi la polisi. Kwa hiyo mimi baada ya kufika Fuoni baadaye nikamwamuru mratibu wangu endelee na zoezi hilo na kumpeleka hospitali ya Mnazi Mmoja, na tumewasiliana hivi asubuhi, mratibu anasema mtoto yuko vizuri, yuko vizuri yuko sana, na sasa hivi mratibu wangu nimemwacha anaondoka naenda kupeleka taarifa sehemu nyingine.
Aidha amesema kwamba hili ni tukio la pili kutokea katika shehia yake, ambapo awali aliokotwa mtoto mwingine wa kiume naye ametupwa akiwa ni mchanga.
Lakini niseme tu kijumla, kwa masikitiko hili ni tukio langu la pili tukio kupata ushia kwa kuokota mtoto kama aina kama hiyo. Kuna kitoto niliwahi kuokota ambacho kilikuwa ni cha kiume ambao kwa jina kapa Muhammad. Bahati yule mtoto alitoka na watu wengi mno mno, kama mtoto huyo ambao tulimokota jana akatoka na watu wengi mno. Sasa kama masikitiko yangu makubwa, kama mtoto anaokotwa na kuna watu ambao wanamtafuta mtoto kwa udi na uvumba kwa pembe zote nne. Leo wewe Mungu akujalia. Sasa hatujui kama mtoto wa ndani ya ndoa au nje ya ndoa, lakini hata kama wa nje ya ndoa basi unatakiwa usifanye kitendo hicho, sababu yule ni binadamu. Unatakiwa jamani, kuna 1 2 3. Unaweza kwenda kwenye serikali za mitaa au kwa mtu wako wa karibu, jamani, mimi nimezaa lakini mtoto simwezi. Taratibu za kumpeleka sehemu husika zipo. Sasa ushauri wangu watu kama hao naomba wasifanye hicho kitendo, uende kwenye serikali husika au sehemu husika na kusema kuna 1 2 3, na hatimaye sheria inachukua taratibu zake.
Kwa upande wake, shuhuda wa tukio hilo ambaye ametaka jina lake lihifadhiwe amesema mtoto huyo amekutwa katika mazingira ambayo si salama huku akiwa amezongwa kanga.
Mimi niko ndani nasikia watoto wanapiga kelele, kuna mtoto, mtoto, mtoto analia mtoto. Wakatoka wazee wao, vipi? Sie tunatoka msikitini, tumesikia kama kipaka kinalia, kama kipaka kinalia.
Kusogea ndo tumemkuta mtoto kafunikwa baby show. Unaona? Haya, tukatimuka kwenda watu wazima. Kufika yule mtoto ndo kishachukuliwa, yumo mikononi, kanyanyuliwa pale chini, yumo mikononi hivi, kakumbatiwa. Mtoto kafunikwa kanga mpya. Ikabidi tufuatane nao wale watu mpaka kituo cha polisi. Kufika kituo cha polisi kikafunguliwa hicho kitoto, tuhakikishe wa kike wa kiume. Akafunuliwa yule mtoto. Kufunuliwa hapa kwenye kitovu kinatoka damu, kama ndo kwanza kinamaliza kuzaliwa hivi. Unaona? Kinatoka damu, kimefunikwa baby show jeupe, kimevalishwa pempa, kitoto cha kike na kanga mpya. Hicho ndo tuliokiona. Kwanza kwa kulani kwangu mimi na lani, tusifanye hivyo. Tusifanye hivyo. Kwa nini tunafanya dhambi wakati ushajua huyu kiumbe haji kukufaa peke yako, atanifaa hata mie. Wasifanye kama hivyo. Huwezi kulea, mpe mwenzio mtoto au mpeleke serikalini. Sote hatuna uwezo, maisha magumu sote, maisha tunayaona mazito magumu, hakuna maisha mazuri. Tusijaribu kutupa watoto, tunafanya vibaya, dhambi.
Kufuatia tukio hilo, baadhi ya wanajamii na wananchi wanaoishi maeneo ya Fuoni na wameguswa na tukio hilo, huku wakiiomba serikali kuwachukulia hatua watakaohusika na kufanya matukio kama hayo, kama hapa wanavyoeleza.
Kwa tukio nilipata sasa hivi, mimi naona huyu mwanamke huyu si mwanamke jasiri, kwa sababu anachukua mimba miezi 9. Kwa nini anakizaa kitoto kichanga anaenda kukitupa? Na huyu mtu alikusudia toka asubuhi, huyu pengine hata kupima hakwenda hospitali aina yoyote. Kaja hapa akakuja tufanyia kutia doa na aibu, maana hiyo ni aibu ya mwanamke mwenzangu. Leo kitoto kimezaniwa vizuri sana na yeye mwenyewe ana akili timamu sana. Kwa nini mtoto amtupe? Kuna watu wanawatafuta hawapati. Ye leo kama kashindwa kumlea, basi vyombo vya sheria vipo, ingempeleka akaona huyu mtoto mimi simwezi kumlea, lakini nimekuja kumleta vyombo vya sheria. Lakini leo kenda kumtupa kwenye taka au kwenye dampo letu tunalokea taka, si mwanamke mzuri. Kwa hilo mimi namuomba popote atafutwe na ajulikane, na Mwenyezi Mungu atujalie tumjue, tumpate, tutamtia ndani na wenzake niwe funzo kwa wenzake.
Kwa tukio lililotokea jana kwenye shehia yetu, kwa kweli nasikitisha. Mimi nilikuwa na ushauri huyo mama kitendo alichokifanya, kabla ya kufanya tuseme kwamba angeenda kutafuta ushauri kwa wenzie. Inaweza kwamba kakafanya kwa kudhamiria au kwa labda kakwazwa na mtu wake wa karibu au mpenzi wake, angetafuta ushauri kwa wenzie wakamshauri, labda tukio asingelifanya. Hicho kitendo alichokifanya bana hakifai kufanya binadamu mwenye akili timamu. Ni hayo.
Ni mtaa wa Fuoni Kigorofani, na hapa ndipo sehemu ambayo mtoto anakadiriwa kuwa ni wa siku moja ametupwa, na tayari kama vile ambavyo tulivyomsikia sheha wa shehia ya Fuoni Kigorofani na baadhi ya mashuhuda na mratibu wa wanawake na watoto akielezea juu ya tukio hili. Na matukio ya kutupwa kwa watoto yanazidi kuongezeka. Tunapaswa tujenge imani na kuamini kwamba kuna siku tutakuja kulipwa. Kutoka eneo alilotupwa mtoto Fuoni Kigorofani, mimi ni Yassir Mkubwa El-BAHSAANY.